Yeah, welcome back again to DNTV. My people, as you approach 2027 general election, politics in Kenya it's getting more and more interesting, my people. Kwa sababu gani nasema interesting, my people? Kama unakumbuka vizuri, the party leader of ODM party, that is Oburu Odinga, my people, aliweza kusema that in order 2027 to support Mr. Excellency William Samoei Ruto, my people, lazima the ODM party waweze kupatiwa the running mate seat, my people. Lakini Kenyans tukiangalia tu hivi kwa ODM party, my people, kuko na Gladys Wanga, kuko na Oburu Odinga, my people, ambao ni popular, kuko na Junet Mohamed, kuko na Joho, my people. Hadi tuachane na hao wengine, my people, kwa sababu si eti wanakuanga popular sana. Saa Kenyans, if you can check Gladys Wanga, si ati anaweza chaguliwa na this so called Mr. Excellency William Samoei Ruto, my people. Kwa sababu gani? Some claims that Gladys Wanga, she is corrupt. Gladys Wanga, she is tribal, my people. If you can check Oburu Odinga, Oburu Odinga, my people, hawezi chaguliwa kama the running mate in 2027. Kwa sababu gani, my people? Oburu Odinga ni mzee, my people. And some speeches tumeweza kuona akiambiwa na Junet vile atafanya, my people, vile atasema, my people, kwa sababu ni mzee. If you can check na yeye Joho, my people, Joho anakuanga popular tu pale pwani, si eti hadi anakuanga popular sana, my people, watu hawatakangi Joho. Some of them claims, oh, Joho ni drug dealer, my people, vitu kama hizo. Lakini Kenyans, Oburu Odinga ana insist that in 2027 in order the ODM to support Mr. Excellency William Samoei Ruto, lazima wapewe the running mate seat, my people. Lakini Kenyans, do you really think that Mr. Excellency William Samoei Ruto atakuja apatie the ODM the running mate seat, my people? Kwa sababu gani? Mr. Excellency William Samoei Ruto, my people, si ati ni mjinga, anajua tu vizuri the Mount Kenya region, my people. In 2022 aliweza kumpatia a total votes of 6 million, my people. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya Mr. Rigathi Gachagua, my people. Lakini saa hii hawako na Rigathi Gachagua, my people, na alafu wakiipatiana the running mate pale hivyo kwa ODM, my people, Kithure Kindiki na ambaye alikuwa ameshikilia watu wa Tharaka Nithi, my people, wa Mount Kenya, inaitwa ni Mount Kenya East, my people, yeah, Mount Kenya East wataweza kumtoka kabisa, my people, na ataweza ku lose the Mount Kenya region, my people. So Kenyans, before 2027 ifike, naona kuna watu watakoniwa hapa hivi around, my people. So today huyu ambaye anaitangwa Jicho Pevu MOHAMMED ALI, my people, anataka the governor seat pale Mombasani, my people, lakini hatujui kama ataweza kupata because tumeweza kuona Mr. Excellency William Samoei Ruto akisema tumeweza kujipanga sana in 2027 na hatuna bahati, my people, kwa sababu I don't have a lawyer, sitaki kuongea sana, lakini you know what I mean, my people, akisema ati tumejipanga, you know what I mean, my people. Kwa sababu gani? In this by election ambayo imeweza kupita, my people, tumeweza kuona UDA na ODM ambao wako kwa broad based ni wameweza kuwin this by election, my people. Hakuna mtu wa DCP, my people, hakuna mtu wa Jubilee, hakuna mtu wa nini wa opposition, hakuna mtu wa one term ambaye ana win this by election, my people. Ni watu tu wa UDA na ODM. Lakini let's pray for our country, my people. Leo Jicho Pevu alikuwa pale Murang'a County wakuwa na Rigathi Gachagua na the opposition leaders, my people, na akaweza sana kudestroy Ruto, wakuwa na Joho, my people. Let's check this video before you continue. Subscribe, hit the notification button, my people, like this video and also leave opinion under the comment section below, au sio? Yeah, tupatane next.
Ona niĩ ndĩrĩ o Mũgĩkũyũ no nĩ gwĩbanga mwena wa Mombatha nĩguo. So wacha nianze kwa kusema asanteni sana. Si mara yangu ya kwanza kuja hapa. Niliwahi kutembea hapa tukafanya siasa ya 2022 na kina Mureu na nimerudi tena. Na safari hii tumerudi kwa njia nyingine. Unajua ukipotea barabara, baadaye uonyeshwa barabara, hautarudia hiyo kosa. Na wacha nimshukuru mchungaji hapa. Kuna maneno mazito umetoa. Wajua mimi nafuatilia sana mambo ya Mwenyezi Mungu. Na umeambia watu wawache kuwa na uoga, waingie ndani. Kwa sababu mahali tumefika sasa vita zinaletwa ndani ya kanisa. Wamama wanapigwa, watoto wanapigwa, na hiyo inamaanisha ni watu ambao hawaamini Mwenyezi Mungu, wanataka kutumia mabavu ili waweze kutawala wananchi wa Kenya. Mimi nitawaambia kwa wale ambao mnasoma Biblia. Kuna hadithi, sijui ni Peter ama ni nani, lakini sijui kama nimekosea. Wakati Yesu alikuwa anazunguka na watu wake, wale wafuasi wake, disciples wake, kuna mahala walipata purukushani. Na katika hali ya nivute nikuvute, disciple moja alitoa kisu, upanga, akakata masikio jamaa. Ni Peter, si ndio?
Na kwa hivyo sijakosea sana. So Peter alitoa kisu akakata masikio. Ile masikio ikaanguka chini. Sikio Yesu akasema, akaichukua akaregesha sikio, lakini hakumwambia Peter tupa hiyo panga. Alimwambia rudisha mahali ya. Mumeelewa? Sikio limekatwa, imeanguka, Yesu amechukua, ameiregesha, lakini amesema panga irudishwe mahali ya todo kwena kahinda kaharo niguo. So irudishwe mahali yake. Na mimi nataka kuwaambia, kwa sababu sisi hatusemi mtembee na panga. Kwa ufupi tunawaambia kura muweke mahali yake. Ukitaka kupambana na panya, wajua panya anakula kila kitu. Ukitaka kupambana na panya, usizibe tundu yake, ile tundu panya anapita ndani, usizibe na mkate, kwa sababu atakula, si namna hiyo? Kwa hivyo hii tundu ya panya ambaye ametusumbua tuzibe na kura. Muko tayari kuchukua hiyo kura? Na mimi nimejitolea. Ukiona sasa vijana kama sisi tumeanza kutoka, na mimi nawaambia kufikia mwezi wa 6 mtaona vile watu watakuja, kwa sababu tunasimama upande wa haki, upande wa watu. Nimeona hapa Gema imejipanga, na mimi naenda kupanga Pwani, na kule mimi niko na wakora, lakini najua dawa yao. Niko na wakora ambao wako na mambo mengi, na mimi nataka kuwahakikishia nyinyi, mkifinya upande hii, mimi nitafinya coast yote. Nitaanzia kule Lamu, Lunga Lunga, Kwale, Taita Taveta, Mombasa. Na sasa safari hii tumejitolea, kwa sababu mimi nimekimbia siasa kidogo, nilikuwa nimefanyiwa upasuaji mara 3 ya magoti. Kama mimi naweza kuja hapa naumwa na magoti sijapona bado, tunaanza vuguvugu la 3. Nyinyi ni nani muogope hii vita? Jela ni ya wanaume, lakini hii Kenya tutaikomboa. Mimi sijaona udhalimu mkubwa katika miaka 3 ambayo imefanyika. Vitu zote zinaenda shagala bagala. Wizi umezidi. Mauaji ya kiholela yamezidi. Ubinafsi umezidi. Kenya imekuwa mali ya mtu mmoja. Na ni lazima sasa tusimame. Mimi niko hapa, nimechaguliwa na UDA. Lakini siwezi kaa mahala ambapo dhulma inafanyika nikose kupaza sauti yangu na kusema hii ni dhulma, wachana nayo. Kwa sababu hatutaogopa tena. Tuko na watoto, kuna vizazi vijavyo vinataka kusonga mbele na hii nchi. Hatuwezi achilia hii nchi iharibike. Wanasema Rigathi Gachagua ni mkabila. Wewe ukiangalia hii sura iko hapa mbele, kuna ukabila? Kaini demo Gikuyu. Si mimi natoka Coast. Mimi ni mtu wa Pwani. Sasa ukisema Kalonzo anatembea na Wakamba, Rigathi Gachagua anatembea na Wakikuyu. Kwani mimi ni Mkamba? Tunatembea pamoja kwa sababu tunajua hii vita tukiachana dakika moja hatutashinda. Waswahili wanasema aliye juu, hawa Waswahili walikufa, wachana nao. Sasa mimi ndio nasema aliye juu mpandie juu, toa yeye, leta hapa chini. Si namna hiyo? Sasa tuko na hawa viongozi wote hawa mbele yetu, na nimeona hata wamefanyiwa maombi hapa, wameambiwa washikane, wakuwe kitu kimoja, watoe mtu mmoja. Niyo na ndikwaria muno umuthi tondu ni warikia maundu mothe maria ngwendaga kuigua, na nĩ thengio muno, mutuhoyere na mutigetigire mundu wa Ngai.